Ladies and gentlemen, welcome to Hezbon TV. Guys, don't try to swipe up this video. Sitaki uswipe video, nataka tu ukaweze kunilikia hii video ili YouTube wakaweze kurecommend iweze kufikia kila mmoja hapa nchini Kenya. Mtazamaji wangu, leo nataka nikupeleke moja kwa moja hadi kwa hizi habari ambazo tumeweza kuandalia katika hiki chumba chetu cha Hezbon TV Studio. Mtazamaji wangu, leo nataka nianze na huyu the former deputy president of the Republic of Kenya anayejulikana kama Rigathi Gachagua. Unaona watazamaji wangu, leo ameweza kuaddress wakazi pale kaunti ya Murang'a, na kuna haya matamshi ambayo alikuwa akiweza kumuattack deputy wa Kasongo.
Kazi yako ni kufuata Kasongo, na wewe ni mwanaume, wewe ni bure kabisa. Harambee! Hii Soprano ni bure, si bure? Ati anaambiwa na Kasongo ati ashindane na Riggy G, ati Soprano mtu bonoko, ati ashindane na Riggy G. Akienda mkutano, akipewa kuongea, anaanza ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Hii Soprano ni bure si bure? Soprano ni bure si bure? Aende asiende?
Hey, unaona vile Rigathi Gachagua alivyokuwa akiweza kuzungumuza pale Murang'a. Hey, hasa hii imeweza kumpa hofu huyu deputy president wa William Samoei Arap Ruto, Kindiki. Unaona watazamaji wangu, mpaka sijaona kama huyu Kindiki akiweza kufanya rally zake, sijaona. Huenda wewe umeshaiona ameenda rally zake haswa kama za William Samoei Arap Ruto. Mtazamaji wangu, kwingineko, hey, tunaenda one by one mpaka kwa chama cha Linda Mwananchi. Unaona watazamaji wangu, nimesema kwamba kama uja like, ensure that ume like, kama uja subscribe, ensure that ume subscribe ili YouTube wakaweze kurecommend hii video ikaweze kufikia kila mmoja haweze kuontazama vile hiji chama cha Linda Mwananchi, chama cha nani? Chama cha Edwin Sifuna na Babu Owino, vile walikuwa wakiweza kutoa speech zao pale Nakuru. Nataka tu ukasikize then ukaniambia pale kwenye comment section kwa maoni yako. Hebu sikiza.
Ya kutosha. Nyinyi wenyewe kama wananchi mmechoka kutumiwa kama chombo cha kupiga kura peke yake, kisha baada ya kupiga kura mnasahaulika. Na siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo tunasema hatutakubali tena. Hatutakubali kuona vijana kama hawana ajira. Hatutakuona mavijana katika vyuo vikuu ambayo hawana school fees. Hatutakubali kuona yule mama ambaye anaamka asubuhi ambaye anauza mandazi pale.
Hiyo ni speech ya Babu Owino. Hebu sikiza speech ya Edwin Sifuna, senator pale county ya Nairobi. Hebu sikiza.
Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Huko juu munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasimama Nakuru leo tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Seneti. Vile ndugu yangu Babu amewaambia, wanatuchorea, wanatupangia, wanatukujia, lakini Mungu ni nani? Mungu ni nani? Basi, na nyinyi hapa ambao mmefika, nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Asanteni sana. Bishop, Bishop, nataka nikushukuru kwa Mahubiri ambayo umetupatia hapa leo na umetupea changamoto sana. Mimi najua kwamba hawa wanalinda mwananchi